Tatizo la abiria kudaiwa kutelekezwa na ndugu zao katika kituo cha mabasi Mbagala limechukua sura mpya baada ya mama mmoja kutoka Kahama kutelekezwa katika kituo hicho kwa siku 3 na kulala kituoni hapo kwa kukosa nauli ya kurudia kwao. Kurasa imezungumza na mama huyo ambaye amesema amelazimika kulala kituoni hapo kwa siku 3 baada ya kuibiwa fedha zake na hivyo kukosa nauli ya kurudia kwao.
Yaani tulikuwa tunasafiri na kakaangu, tulifika stendi cha Dar es Salaam kwa Mbezi, tulilala usiku nikaibiwa hela.
Na kaka yako ambaye ulisafiri naye mlikuwa mnatoka wapi kwenda wapi?
Alikuwa ananisindikiza kuenda kwa mume wangu,
Mume wako anakaa wapi?
anakaa Lindi na Mbunju.
Una kumbukumbu yoyote ya namba ya simu ya ndugu yako yoyote ambaye anaweza akapigiwa akaja akakusaidia?
Hamna namba, kumbukumbu ya namba sina.
Watu wamekuwa wengi ambao wanatoka huko wanakosa sehemu au kukutana na ndugu zao. Kwa sasa wamekuwa takriban ndani ya wiki hii tu watu kama 30 ambao wamekosa ndugu zao na hawana pa kwenda. Kwa mfano huyo mama wa Kahama leo ana siku ya tatu. Mtu akiwa na ndugu yake yoyote ambaye yupo huko nyumbani asikudanganye, au mtu asikudanganye tu moja kwa moja utoke nyumbani uje Dar es Salaam. Huku mtu anakuambia kuna kazi, wakati kazi zenyewe huku zimekuwa ngumu. Akifika hapa simu haipatikani.
Tuendelee na Kurasa. Kufuatia ongezeko la vitendo vya wizi na uporaji kwa kutumia bodaboda katika mtaa wa Vituka, uongozi wa mtaa huo kwa kushirikiana na vijana wa ulinzi shirikishi wameazimia kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria bodaboda hao ambao wanadaiwa kupakizana zaidi ya wawili. Mwenyekiti wa mtaa huo akizungumza na Kurasa pamoja na wananchi wake amesema vitendo vya wizi vya aina hiyo vimekuwa tishio kwa wananchi wake kutokana na kuporwa mali zao ikiwemo simu na mikoba kwa kina mama kila siku.
Wapo watu ambao ukiondolea sungusungu na watu wengine wamejitolea kuanza kusaidia kuhakikisha tunakomesha swala la kupakia boda, kwa sababu unawakuta wale watoto wanaoenda kupiga mapanga watu wako takribani watatu au wanne wamepakizana kwenye bodaboda. Kwa hiyo tumeona hatua ya kwanza ni kupiga marufuku, na tumeliomba jeshi la polisi litusaidie kuhakikisha kwamba hakuna anayepakia mishkaki, haswa inapofika mitaa ya saa 12 jioni kwenda mpaka usiku mkubwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Imani potofu juu ya chanjo Uviko 19 kwa baadhi ya wakazi wa mkoa wa Shinyanga imetajwa kuwa kikwazo cha wananchi wengi kushindwa kwenda kupata chanjo na wengine kukimbilia kwa waganga wa tiba za asili kutokana na kuwa na uelewa mdogo na kuwataka kufuata ushauri wa wataalamu wa afya. Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Shinyanga waliopata chanjo Uviko 19 wamesema elimu zaidi inapaswa kutolewa kwa baadhi ya wananchi ili waweze kupata chanjo hiyo, huku mratibu wa chanjo mkoani humo Timothy Sosoma amesema changamoto kubwa iliyopo ni imani potofu juu ya chanjo Uviko 19.
Ni imani potofu ndani ya jamii kulingana na watu mbalimbali wanavyoweza kuitamka na kuitafasiri chanjo zetu.
Hakuna tofauti yote ya mwili wangu toka nilipochanja, na nawashauri wananchi waamini utafiti wa wataalamu wetu ambao wameithibitisha chanjo hii kwamba haina matatizo kwa binadamu.
Nimeamua tu kuja kupata chanjo kwa sababu ya uhamasishaji, lakini pia ni kwa sababu ya afya yangu, ili niweze kuepukana na ili niweze kujikinga na COVID.
Nilipopata chanjo ya kwanza na hii ya leo nimepata chanjo ya pili, sijapata aina yoyote ya madhara wala usumbufu wowote.
Nimekuja kuchoma chanjo ya korona, ni nzuri. Naomba na wananchi wenzangu wajiunge kuchoma chanjo ya korona.